Pengine tuzungumze tu. Kaka, mambo vipi?
Yo, fresh man, kama kawaida.
Kama kawa, uko poa?
Yo, poa poa.
Umeupokeaje mchezo baada ya kupoteza goli 2-1?
Yo, I'm all the way from Nigeria and I came here to watch the game.
Ah, you are Nigerian. Yeah.
So I'm a Simba fan. I'm super delighted, even though we lost the game tonight. But I mean, we win some, we lose some. So it's about to happen. But tonight, I want to congratulate the Yanga team. I say big ups to them. And also, we're going to win the league tonight. All right.
Which player has played well today? Which player has played well today for your team?
I mean, everybody played well. You can't point anyone and say, everyone played well. But at the end of the day, it's football. You win some, you lose some. So that's what we're trying to say. But at the end of the day, I think it's just for now. But in the future, we're definitely going to take the cup. So I came all the way from Nigeria to support Simba, and that goes to show a lot of fan base we have globally. So big up Simba.
After you see this match, did you think you can win a trophy of league?
The Premier League is for us. We've been winning that for years. We're still going to win that. So tonight, like I said, we win some, we lose some. So we celebrate with the younger team, but Simba is going to win the league this year. So let's look out for Simba.
Okay, thanks so much.
Thank you so much, man. Have a great evening.
Huyo ni shabiki kutoka nchini Nigeria ambaye pia amekuja kuisupport timu ya Dar es Salaam Simba Sports, lakini pia ameisema kwamba kushinda kwa Simba, kushinda kwa Dar es Salaam Young Africans siku ya leo sio kigezo cha wao kushinda ligi msimu huu ambao Yanga wameweza kuanza vizuri. Na
Moja kati ya air fresh ambayo inafanya poa sana duniani ni Poppy, lakini kwa huku kwetu Afrika imekuwa ndiyo air fresh watu wengi wanaiogopa sana kuitumia ama kuinunua, na hii ni kwa sababu kwenye maduka kumekuwa na Poppy nyingi sana ambazo sio original, yani watu wametoa kopi na kupoteza kabisa kiwango cha uzuri wa Poppy. Yani unaponunua ile feki, ndani ya muda mchache unakuta harufu imepotea, lakini pia haina ile harufu ya Poppy yenyewe ambayo inazalishwa ni original. Lakini haimaanishi kwamba Poppy original hakuna. Hapana, Poppy original zipo, lakini ni je, utajuaje kama hii ni original ama hii ni fake? Karibu sana, kwa sababu leo nataka nikwambie kwamba Poppy original zipo na zinapatikana Afrika nzima, hata Tanzania pia Poppy original zipo, lakini utajuaje kama hii ni original ama hii ni fake? Kwanza, unaposhika box la Poppy original utaona lazima kuna sehemu imeandikwa DX, kwamba hiyo ndo kampuni ambayo inatengeneza Poppy. Lile box la Poppy ambayo sio original hakuna sehemu yoyote ambayo unaona kumeandikwa DX. Lakini pia unaposhika Poppy ambayo ni original, lile box lake juu hawajaweka nailoni yoyote ile. Poppy ambayo sio original utaona kwenye box pale wamekuwekea nailoni. Hiko ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu. Lakini pia ndani ukiingia pale ambapo unaitoa Poppy, Poppy original ukiitoa kwenye kifuniko chake juu utaona pale imeandikwa DX. Lakini Poppy ambayo sio original kwenye kifuniko chake utaona hawajaandika kitu chochote kile. Bado naendelea kukuambia ile Poppy ambayo ni original kwenye kifuniko utaona kuna upapi umepita pale wa gold. Utaona katika Poppy ambayo ni original ule upapi ni mdogo sana, lakini katika Poppy ambayo ni feki wameweka ule upapi ni mkubwa sana. Lakini pia pale ambapo umeshika Poppy original, wewe itikise, itatengeneza mapovu, lakini yale mapovu ndani ya dakika moja ama sekunde 30 utakuta povu lote limepotea. Poppy ambayo sio original, tikisa lile povu itakaa hata kwa dakika 15 halijapotea, ujue hiyo Poppy sio Poppy original. Lakini kama bado unataka kuendelea kujiridhisha, chukua Poppy original kwenye chupa yake, angalia chini, utaona kuna lebo ya moto, lakini pia utaona kuna expire date. Lakini ukishika Poppy ambayo sio original utaona hamna kitu chochote kile. Kama wewe ni mpenzi wa Poppy na muda mrefu sana ulikuwa ukitamani kurudi katika Poppy, basi naomba nikwambia kwamba Poppy bado ipo na imerudi kwa kasi kubwa sana tena. Tanzania inapatikana original, zipo za kutosha.